Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Ushindi wa Pius Mpenda umeweza kutengeneza kitu kingine kikubwa ambacho kimempa fursa ya bondia Pius Mpenda kuweza kupata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya Hassan Mwakinyo. Baada ya bondia huyu wa ngumi za kulipwa kutoka timu ya Knuckles, Pius Mpenda kufanikiwa kushinda mkanda wa ubingwa wa amani wa WBC nchini Uturuki kwa ushindi wa majaji wote watatu dhidi ya bondia Dauren Yerosov, raia wa Kazakhstan. Bondia huyo ameweza kuingia katika headlines za mitandao ya kijamii huku watu wengi wakimuunga mkono ile hoja yake ya kusema kwamba alitaka kupanda ulingoni dhidi ya Hassan Mwakinyo. Pius Mpenda aliweza kupata nafasi ya kupanda ulingoni nchini Uturuki weekend iliyopita na pambano ambalo lilipigwa katika ukumbi wa hoteli ya Hilton Double Tree pale Istanbul. Aliweza kupigania ubingwa huo wa WBC wa amani nchini Uturuki kwenye raundi 10. Sasa baada ya ushindi huo, Mpenda anakuwa Mtanzania wa kwanza kushinda pambano la mkanda wa ubingwa wa WBC Peace, yani WBC Aman, mbele ya mabondia sugu kutoka kwenye taifa la Kazakhstan, huku akiwa Mtanzania wa pili kuweka rekodi ya kushinda mkanda wa baraza la ngumi duniani WBC baada ya Maono Ali kufanya hivyo mwaka 2018. Yeye aliweza kushinda ubingwa wa WBC Young Silver na alikuwa amemchapa bondia kutoka pale Croatia alikuwa anafahamika kwa jina Luka Popek, pambano ambalo lilikuwa limepigwa pale Afrika ya Kusini. Sasa ushindi huu wa Pius Mpenda, watu wameweza kumuunga mkono ile hoja yake ya kutaka kupanda ulingoni dhidi ya Hassan Mwakinyo. Kama unakumbuka vizuri, siku za nyuma kidogo Pius Mpenda aliweza kuibuka mitandaoni akizungumza wazi kwamba anamtaka Hassan Mwakinyo ulingoni na alikuwa radhi kuweka mikanda ambayo ameshinda. Kwa hiyo sasa baada ya kushinda huu wa WBC, watu wamesema kwamba ameshafuzu vigezo na masharti vya kucheza na Hassan Mwakinyo. Pius Mpenda aliweza kuingia tamaa ya kuweza kucheza na Hassan Mwakinyo baada ya Hassan Mwakinyo kuzungumza kauli ya kusema kwamba mabondia wote ambao wanamtaka kucheza ndani ya taifa la Tanzania aligundua kuwa ni wanawake. Sasa baada ya kauli hiyo ndio Pius Mpenda akawa amejitokeza ya kutaka shauku sasa ya kuweza kupanda ulingoni dhidi ya Hassan Mwakinyo. Baada ya pambano hili, Pius Mpenda anakuwa anafikisha jumla ya mapambano 10 akiwa ameshinda 9 na kupoteza pambano moja pekee. Bondia ambaye ana nyota 2 mpaka hivi sasa yuko division ya middle akiwa nafasi ya 102 kati ya mabondia 1541, lakini katika taifa la Tanzania kwenye division ya middle anashika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 29. Mpaka hivi sasa Pius Mpenda amekuwa ni bondia ambaye ana rekodi ya kucheza katika mataifa manne nje ya ardhi ya Tanzania. Aliweza kupata nafasi ya kucheza katika taifa la Ujerumani, lakini pia ameweza kucheza Uganda, amecheza Dubai na sasa ametoka pale Istanbul nchini Uturuki, linakuwa taifa lake la nne kucheza nje ya ardhi ya Tanzania. Na kati haya yote mataifa manne ambayo amepata nafasi ya kwenda kucheza nje, taifa moja pekee ambalo aliweza kupoteza ni lile la Ujerumani ambapo waliweza kupoteza kwa kupigwa KO. Lakini pia kwenye mapambano ya nje ardhi ya Tanzania ndio bondia ambaye ameweza kupata matokeo ya mataji makubwa makubwa yanayomweka katika rekodi kubwa. Ukiachana na taji hili la Aman la WBC ambalo lilipigwa tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka huu 2023 pale Uturuki, lakini pia ni bondia ambaye alipata nafasi ya kuweza kuibuka na ushindi wa World Boxing Union ambayo ilikuwa imeandaliwa na watu wa Ujerumani, aliweza kuipata pale Kampala, Uganda, na tukawa tumemshuhudia akimlaza Faruk Daku. Kwa hiyo ni bondia ambaye matokeo na mafanikio makubwa ya mikanda ameweza kuipata nje ya ardhi ya Tanzania, na consistency yake tunaiona imekaa kwa uzuri kwa sababu tumeona namna ambavyo anapata matokeo akiwa nje ya ardhi ya Tanzania. Lakini pia mapambano yote yaliyobaki amecheza katika ardhi ya Tanzania na hakuna hata moja ambalo aliweza kupoteza. Huyo ndio Pius Mpenda ambaye sasa watu wameweza kumpa upatu wa mapromota waweze kuandaa pambano kati yake yeye na Hassan Mwakinyo. Je, wewe kwa upande wako ulikuwa una maoni gani kwenye wazo hili la Pius Mpenda kusema kwamba kwa sasa amefudhu vigezo vya kupanda ulingoni dhidi ya Hassan Mwakinyo? Tukutane hapo kwenye comment.
Tayari nimeshashinda international tatu ikiwemo mpaka hii ya ndani.
Ndio.
Tukitoa hii ya ndani huko huko nilikowafuata kwao nimewapiga mara mbili.
Ndio.
Nimepiga Uganda nikarudi na ubingwa wa dunia. Nimeenda Dubai tarehe 20 mwezi wa 5 nikampiga mtu TKO. Alafu nikarudi hapa nyumbani. Alafu sina mbambamba, nimetulia tu. Tukija kwenye boxing leg, ukiangalia mimi nina mechi 8 na nina nyota 2.
Ndio.
Hassan Mwakinyo ana mechi sijui 25 ana nyota 2 na nusu. Anajitaji bora. Mimi nina mechi 8 nina nyota 2. Yeye ana mechi sijui 20 na ngapi? Ukifungua BoxRec unampata sijui mechi 20 na ngapi.
Ngoja tufungue hapa tuangalie box rec yake.
Umeona? Ana mechi 20 na nyingi.
Unaangalia hapo BoxRec ya Mwakinyo.
Alafu
Pius Mpenda amekasirika.
angalia ana mechi ngapi hapo?
Jana nyota ngapi?
Hapa ana nyota 2.5. Mimi na mechi 8 tu.
Una nyota 2.
Na nyota 2.
Yeye ana 2.5.
Yeye ana 2.5. Alafu ana mechi 20 na kitu. Angalia rekodi ya Selemani Kidunda. Mechi 9 of course, hii amecheza juzi ya 10. Ana nyota 2. Yeye ana mechi 20 na kitu, ana nyota 2.5.
Kwa nini unadhani anawakataa yani mabondia wa box?
Uwezo wake ni mdogo na anaogopa kupotea. Yeye akiwa tayari na anaogopa
Uwezo wake ni mdogo.
Nani uwezo wake mdogo?
kupotea. Hapo kingine mimi naweza nikasema hivi. Mabondia wa Tanzania hatutaki pesa kwa bondia mwenzetu wa ndani, hususan Hassan Mwakinyo. Sisi tunataka tukuonyeshe tu bwana, ngumi ziko huku na ngumi ziko hivi. Ndio maana mimi narudia kukisema hivi, wale viongozi wanaotaka kumwandalia pambano Hassan Mwakinyo tarehe mwezi wa 8, nimewaambia hivi, sitaki hela yoyote, mnilipe. Hela yangu mtakaotaka kunilipa ongezeni kwenye hela ya Mwakinyo, mimi nitacheza bure. Tunaweka na mkanda wangu. Wekeni raundi zozote hata 20.
Mwakinyo umemsikia Pius Mpenda anakutaka na anasema kabisa mkanda ule pale. Na huo mkanda ukitaka heshima irejee Tanzania, huo mkanda ukauchukue.
WBO
WBO. Na huu ni ubingwa wa dunia huo.
anazungumza kuhusu sparring. Sparring ni mazoezi. Sawa. Sisi hatupo tayari kwenda kufanya sparring. Umeona? Ukiona kimya, ukiona watu wamekaa kimya, ukiona akili finyu finyu utasema watu wamekuogopa. Sisi hatutaki sparring wala hatutaki pesa. Sisi tunataka ile rekodi yake yeye, kama anaiamini kuitetea basi aje aitetee. Wewe unajua una uwezo wa kumpiga Pius Mpenda na asimalize. Kwa nini usije ukatatua ubishi? Yeye anajua anaweza kumpiga Twaha Kiduku na asimalize. Kwa nini asitatue ubishi akatia saini wakapigana? Ikachorwa ikakaa kwenye kamba 4 pale zikapigwa. Yeye anaona ana uwezo kumpiga mfalme mfalme, au sio? Si atie saini, mapromota wapo. Atie saini wakapiga. Wewe unataka unasema twende tukapigana uchochoroni, sijui kwa Masaki wapi gym, tukapigane gym ili weje? Eti wao waandishi wa habari wote waje tupigane gym.
Ingine sasa, utueleze unatamani kukutana na bondia wa aina gani katika uzito wako? Unasema huyu bwana natamani niweze kubato naye alafu nimuoneshe yale maujuzi yangu.
Kikawaida kwa ndani kwa nchini Tanzania naweza nikamhitaji bondia mwenye vigezo vya kilo yangu, pia mwenye vigezo vya lenki yangu kama mimi niliyokuwa nayo. Ukiangalia sana na wahitaji mabondia wazuri.
Ndio.
Siwezi nikamhitaji bondia mbaya mwenye lenki ndogo, hapana. Nitamhitaji bondia mzuri, nitamhitaji bondia mkubwa, bondia mwenye heshima yake kwenye nchi, ndio ninaweza nikamhitaji. Hususan naweza nikawazungumza. Tukirudi kwa upande mabondia wenye kilo zangu tunafika mfano Dullah Mbabe. Dullah Mbabe ni kilo zangu.
Ndio.
Ni kilo zangu kwa heshima aliyoipatia Tanzania katika upande wa boxing ni heshima kubwa.
Ndio.
Kwa nastahili kupata challenge yake. Umeona? Tukiachana na Dullah Mbabe kuna mabondia kama Twaha Kiduku. Twaha Kiduku pia naye ni bondia mzuri. Ameitangaza nchi vizuri na ameipatia nchi heshima nzuri. Kwa katika upande wa heshima nikiangalia naona kuna Dullah Mbabe yupo, pia vile vile kuna Mwakinyo yupo, kuna Twaha Kiduku yupo. Kwa mabondia kama hao ni mabondia ambao hata mimi naweza nikasema leo kesho anatokea promoter anasema nipatie pambano nao, sito sita
Kwamba uko tayari.
yani sito sita kubato nao kiufupi. Yeah.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.